أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Asante sana kwa Qur'ani tukufu Sheikh Abdul Karim. Sasa ni tafsiri ya Qur'ani. Tunamuomba Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابه الكريم وطلب منا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من تلاه وفسره ووضحه، وعلى آله وأصحابه الذين داموا على دستوره. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nitumie nafasi hii mbele ya hadhara yenu tukufu kwa ajili ya kutafsiri baadhi ya aya alizozisoma msomaji. Msomaji wetu amesoma sura ya pili iitwayo Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Na sura hii imekusanya jumla ya aya 286, lakini msomaji wetu amesoma aya tatu tu, aya ya 183, 184 na 185. Na ukitaka kuzitafsiri hizo kisawasawa itachukua kama masaa 5 hivi au 4. Kwa hivyo tunapita haraka haraka. Aya ya 183 msomaji wetu ameanza kwa kusema maneno ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Na hii wataalamu wanasema Allah subhanahu wa ta'ala naadahum bilafdhi al-iman, amewaita watu kwa tamko la imani, ya ayyuhalladhina amanu. Na mara nyingi wewe Muislamu ukisikia Allah anasema enye mlioamini, tega sikio lako hapo. Allah anakuelekeza nini, anakukataza nini na anakuamrisha nini. Waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enye ambao wameamini. Unatega sikio, ehe, agizo linasemaje au amri inasemaje? Kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa nyinyi kufunga. Hilo ndio agizo. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale ambao kwamba waliokuwa kabla wenu. Lengo la kufunga ni nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni kufuata tu yale yote aliyoamrisha Allah na kuacha yale yote aliyoyakataza. Akifanya hivyo mtu amekuwa amemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya 184 Allah anasema ayyama madudat, yani huko kufunga ni siku chache sana zinazohesabika, ama 29 au 30. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Taratibu za saumu zinasema kwamba ambaye atakuwa mgonjwa au yupo safarini akala, basi atatimiza hisabu ya siku nyingine afunge. Wala alladhina yutiqunahu fidya taamun miskin, na wale ambao kwamba hawawezi kufunga kwa dharura zilizotokea, basi watoe fidia kumlisha maskini. Kwa hivyo hizi ni katika jumla tu ya aya. Allah subhanahu wa ta'ala Amemalizia kwamba huko kufunga kwenyewe ni wakati gani. Kwa hivyo ameweka wazi shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kufunga kuwe katika mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani ambayo huda linnasi, ni mwongozo kwa watu, wa bayinati minal huda, na hoja zilizo wazi kutokana na mwongozo huo. Kwa hivyo mwisho kabisa aya Allah anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kwa huku kufunga Allah anakutakieni nyewe wepesi wala hakutakieni uzito. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi ni tamko la makaribisho kwa wageni. Namuomba Sheikh Walid Al-Hadi Umar, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil umma wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mgeni rasmi katika hafla yetu hii ya Baraza la Idi. Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu ya awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Alhaji Nuhu Jabiri Mruma, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa vyama vya siasa nyote mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mashehe wa mikoa nyote mliopo hapa, mashehe wa wilaya, viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa taasisi zile za kiserikali hata zile za kibinafsi, nyote mliopo hapa, nichukue nafasi hii kwanza kuamkia kwa maamkizi mema, maamkizi yenye kuashiria amani, baraka na rehma tele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu na kazi yangu ni fupi sana, lakini ina thamani ya kipekee pale watu wanapokutana, nayo ni kuwakaribisha katika jambo la munasaba wa kufurahi kusherehekea pamoja katika Baraza la Idi la mwaka huu, Eid al-Fitr. Kwa vile popote watu wanapoalikana kuna jukumu la kuitikiana kama Uislamu unavyosema, basi yule aliowaita naye ana ulazima na jukumu la kuwakaribisha. Kwa hiyo nafasi niliyokuwa nayo haswa kukaribisha wewe mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano, katika hafla yetu hii, lakini pia kuwakaribisha wote tuliotanguliza kuwataja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kunta fi amrin fakun fihi, pale utakapokuwa katika jambo basi hakikisha umekuwa katika jambo kama hilo. Nitangulize kusema kwamba pamoja kwamba jambo letu hili ni la kufurahi, la kujipongeza, la kushereheka pamoja, lakini bado lina sura ya kiibada.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii katika makaribisho yangu haya, tutengeneze nia zetu na tumpokee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tuwe tayari sasa kusikia neno au maneno kutoka kwa viongozi wetu wakuu, wale wa kiserikali, lakini na wale wanaotuongoza katika roho zetu. Kwa haya machache niseme karibuni sana sana sana, na mjisikie mpo kule ambako mnakuwepo kila siku na roho zenu zinatulia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Asante Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kwa salamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, wageni waalikwa, kinachofuata sasa ni utambulisho. Naibu Katibu Mkuu Dini Sheikh Muhammad Khamis ndiye atakayetufanyia kazi hiyo. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wangu Mheshimiwa Musa Zungu, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, mzee wetu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, waheshimiwa wote mlioko meza kuu na waheshimiwa wote waalikwa mlioko mbele yangu, shughuli ni watu. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, wote tuliomo humu ndani ametualika kwa ajili ya kuja kushiriki katika jambo hili adhim, lakini kutokana na muda tutawatambulisha wale wachache ambao tutaweza kuwatambulisha, lakini wote anawathamini na anawatambua kushiriki katika hadhara hii. Kwanza tunao viongozi mbalimbali wa dini ambao wameshiriki hapa walioalikwa na Mheshimiwa Mufti. Tunaye Sheikh Ali Khamisi Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu kadhi mkuu. Tunaye Sheikh Ali Muhidini Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama. Tunaye Khamisi Said Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa. Tunaye Sheikh Athmani Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Tahfidhi al-Quran. Tunaye Sheikh Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama. Tunaye Sheikh Makata Mbukuzi, mdhamini wa Baraza BAKWATA. Tunaye Sheikh Arif Abdurrahman Suria, mwenyekiti UMATA. Tunaye Ustadh Murtaza Adam G pamoja na Jafar Dankot, hawa ni wawakilishi wa Jumuiya ya Mabohora. Tunaye Ustadh Saidi Mwenda, naibu katibu mkuu utawala BAKWATA. Tunaye Mheshimiwa Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa JUAKITA Taifa. Pia tunaye Mama Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Sheikh Hemed Jalala, mwakilishi wa Jumuiya ya Shia hapa nchini. Tunaye Dr. Najim Msenga, ni mdhamini wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tunaye Sheikh Musa Kundecha, amiri wa Baraza Kuu na Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Tunaye Sheikh Rajab Katimba, katibu mkuu wa Al-Malid. Tunaye Dr. Fernandes, mwenyekiti wa CPCT Makanisa ya Pentekoste Tanzania. Tunaye Sheikh Abubakar Khalid Haji, mdhamini wa BAKWATA. Tunao mashekhe wa taasisi mbalimbali, tunao mashekhe wa wilaya na kata, maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa, Waumini wa kina baba na kina mama kutoka wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Pia tunao viongozi wa serikali na mashirika pamoja na wakala mbalimbali za serikali. Viongozi hao ni Mheshimiwa Balozi Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Tunaye Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Ujenzi. Tunaye Mheshimiwa Injinia Machibya Shiwa, Mkurugenzi Mkuu TRC, Shirika la Reli. Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni, Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Tunaye Mheshimiwa Nurdin Bilali Juma, Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam. Tunaye Mheshimiwa Saleh Njoma, mwakilishi wa kabidhi wasii mkuu Rita. Tunaye Mheshimiwa Mustafa Aziz Kasim, mwakilishi wa SMZ. Tunaye Mheshimiwa Balozi Ali Kilima, mwakilishi wa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tunaye Bwana Luko Mbwilo, huyu anamwakilisha msajili wa jumuiya za kiraia. Tunaye Bwana Abdul Latif Minhaj, anamwakilisha mkurugenzi mkuu bandari. Tunaye Mheshimiwa Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya Kinondoni. Tunaye Bwana Abdul Mhite, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Bwana Abdul Majid Nsekela, mkurugenzi mtendaji CRDB Bank. Tunaye Mheshimiwa Yusuf Mwenda, kamishna mkuu TRA. Tunaye Mheshimiwa Sharik Al Chogle, yeye ni mwenyeji wetu hapa, diwani wa kata ya Kivukoni. Tunaye Mheshimiwa Emmanuel Tutuba, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Tunaye Mheshimiwa Suleiman Mombo, mkurugenzi mkuu TIS. Tunaye Mheshimiwa Abbas Gulam Tarimba, mbunge wa Kinondoni. Tunaye Mheshimiwa Geoffrey Anosie Timothy, mbunge wa Kawe. Tunaye Mheshimiwa Eric Benedict Hamisi, huyu ni mkurugenzi mkuu kampuni ya meli Tanzania TASHICO. Tunaye Mheshimiwa Abdallah Jafar Chaurembo, mbunge wa Chamazi. Tunaye Dr. Anna Makakala, kamishna mkuu uhamiaji. Tunaye mama yetu Mary Chatanda, mwenyekiti UWT Taifa. Wako viongozi mbalimbali wastaafu upande wa kina baba na kina mama, itifaki imezingatiwa. Pia Mheshimiwa Mufti amealika mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini. Waliohudhuria katika hafla hii ni Mheshimiwa Fahad Rashid, balozi wa Qatar hapa Tanzania. Tunaye Mheshimiwa Ghalib Zerman, huyu ni mwakilishi kutoka balozi wa Algeria. Tunaye Mheshimiwa Yahya Okeish, balozi wa Saudi Arabia hapa nchini, na tunaye Mheshimiwa Muhammad Abdullah, balozi wa Sudan hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, utambulisho huu utoshe kuwakilisha wote walioalikwa na kuhudhuria katika hafla hii, na Mheshimiwa Mufti anatambua uwepo wenu na anathamini mwitikio wenu. Asanteni sana.
Asante Naibu Katibu Dini Muhammad Khamis. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio linalofuata ni salamu mbalimbali. Tunamuomba Father Kamenya kutoka CCT kwa salamu. Wakati huo huo, El Baraka CRDB Banking taasisi wajiandae.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Zuberi, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa niaba ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania nipate kuweza kuleta salamu za heri ya sikukuu ya Idi. Tuongozwe na neno la Mungu linalotoka katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza inayosema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Lakini maneno haya ya Zaburi 133 yanaendana na maneno kutoka katika Quran katika sura ile ya tatu ambayo inaitwa Surati Al-Imran, Inasema sura ile ya 3 na mstari wa 103, na shikamaneni kwa kamba ya Allah nyote pamoja, wala msifarikiane. Lakini pia Qurani sura ya 49 ambayo inaitwa sura Al-Hujurat, anasema hakika waumini ni ndugu, basi patanisheni ndugu zenu. Basi kwa maneno haya yatuunganishe kama Watanzania, ninaomba kuwasilisha.
Ongezeni tena makofi. Tunamuomba sasa mwakilishi wa CRDB Bank Albaraka Banking, ndugu Dr. Al-Majid Abdul Majid Nsekela. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote meza kuu, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Nami naungana na waumini wote nchini kwanza kuwatakia heri ya sikukuu hii ya Eid al-Fitr, lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao tumemaliza ulikuwa ni mwezi ambao umetupa mafunzo mengi: subira, imani, upendo. Salamu zetu kama benki ya CRDB, kwanza tuwatakie heri, lakini la pili kubwa, tujenge umoja, tuwe na imani, tupendane, tushirikiane. Mafunzo ambayo tumeyapata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yawe yetu sote na tufunze sisi jinsi ya kushirikiana kuijenga nchi yetu. Kwa haya machache, wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante mkurugenzi mtendaji wa CRDB Dr. Nsekela. Kwa sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila Salam, karibu sana. Ustadh au Almuallim, karibu.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania kwa makaribisho mazuri sana ambayo amekufanyia wewe, lakini pia ametufanyia sisi. Mheshimiwa Rais, nakumbuka kisa cha Mtume Ibrahim wakati ametoka Palestina kwenda Maka kwenda kumtembelea mwanae Ismail. Hakupata makaribisho mazuri kutoka kwa yule mwanamke wa kabila la Ban Maizum, kiasi kwamba akamwambia mumeo akirudi mwambie abadilishe kizingiti. Mwisho akakosa mume, ndoa ikaharibika kwa sababu tu hakumkaribisha vizuri yule mkwewe. Takbir. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kubwa. Ana Mheshimiwa Dr. Jakaya anacheka. Mheshimiwa Rais, jana waliniita baraza la ulama. Moyo wangu ulienda mbio sana kwamba nimekosa nini tena, maana wakati wote huo mwezi mtukufu wa Ramadhani mimi huwa naitwa Sheikh Abubakar, lakini kwa kweli walikuwa tu wana propose namna kunipatia cheo pale baraza la BAKWATA ambalo Mheshimiwa Rais nadhani watakufikishia barua kwa maombi yao ambayo wamenifanyia. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Makofi kwa Mheshimiwa Chalamila. Mheshimiwa Rais, mkuu wetu wa mkoa ametoka kutoa salamu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, sasa hivi kinachofuata ni salamu za BAKWATA Taifa. Namuomba Alhaji Nuhu Jabir Mruma, Katibu Mkuu, aje kufanya jambo hili.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama BAKWATA Taifa, Mama Hamida Yusuf, mke wa Mufti, Mama Mariam Mtambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, waheshimiwa wageni wote kwa itifaki ambayo imepita kwa utambulisho uliotangulia, tunatambua uwepo wenu mabibi na mabwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizi ni salamu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA leo hii katika Baraza la Eid al-Fitri tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ni wajibu kwetu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ambayo ililazimishwa kwetu kabla ya waliolazimishwa kama waliopita kabla yetu, ili tuweze kuwa wacha Mungu. Ibada hii ya funga ni nguzo ya 4 katika nguzo 5 za Uislamu. Rehema na amani zimshukie mbora wa viumbe vyote Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake, maswahaba zake na wote waliofuata katika uongofu. Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania anakushukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii adhim, pamoja na kwamba tunajua una majukumu makubwa yaliyo mbele yako katika kuongoza taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wazi kwanza kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tulikithirisha sana kufanya ibada na kheri mbalimbali kama vile kutoa sadaka kwa wasiojiweza, kuacha maovu mbalimbali, kuhurumia wanyonge na kadhalika. Tunatoa wito kwa Waislamu na jamii nzima kwa ujumla, tuendelee kufanya mambo haya ya kheri hata baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa tutakuwa tumehitimu vyema chuo cha saumu, huku tukitarajia mapokezi mema tutakayopata tutakapokutana na Mola wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, amani na utulivu katika jamii yote ile duniani ndio kigezo kikuu cha maendeleo katika jamii. Pamoja na mtikisiko mkubwa tuliopata katika mwisho wa mwaka uliopita, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuvusha salama kama taifa na kuweza kusonga mbele. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hutuba yake ya hija ya kuaga, na nanukuu, "Je, nikujulisheni muumini ni nani? Muumini ni yule ambaye watu wanajihisi salama kupitia yeye kwa mali zao na nafsi zao." Kuna muhimili ya kimaadili inayochangia moja kwa moja katika kujenga usalama na amani ndani ya jamii. Moyo wa kupendana, kuhurumiana, upole na maadili mema katika jamii yote ile hujengwa juu ya mihimili hii na huathiri usalama na udhibiti wa jamii hiyo.
Amani katika jamii yetu ni jukumu letu sote na si la serikali peke yake, bali ni la kila mtu. Kila mmoja miongoni mwetu anapaswa kushiriki kikamilifu kwa kuwa na huruma, tabia njema na moyo wa kujitolea na uzalendo. Tunatoa wito kwa Waislamu nchini na jamii nzima kwa ujumla, tusimame kwa pamoja kushirikiana katika kulinda amani ya nchi yetu, kwani huo ndio mtaji mkuu wa maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kueleza wazi kwamba kila mmoja wetu katika nchi hii ana jukumu muhimu sana la kuitunza na kuilinda amani ya nchi yetu na kuhakikisha kwamba umoja na mshikamano katika nchi yetu unadumishwa. Kipindi tulichonacho sasa kama wanajamii wa dini na makabila mbalimbali ni kipindi muhimu sana cha kutuunganisha pamoja na kuepuka hila zozote zinazoweza kuleta mpasuko na kutengana baina yetu kama Watanzania. Kipekee tunaomba viongozi wetu wa dini zote katika ngazi mbalimbali pamoja na taasisi zetu tujenge umoja wa kitaifa na upendo baina yetu na kuwaunganisha waumini wetu kuwa na umoja na upendo kwa taifa letu, na kamwe tusiingie katika mtego wa kuwa chanzo cha machafuko. Tunaiomba pia serikali na mamlaka zake zinazohusika kusimamia majukumu yake kwa haki na kwa misingi ya sheria ili kufikia malengo mahususi ya kuwaletea wananchi maendeleo ya kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wa maadili katika jamii, kauli mbiu yetu kwa mwaka huu ni amani na maadili mema katika kujenga jamii bora. Tunatambua kuwa nchi yetu na dunia kwa ujumla inapita katika kipindi kigumu cha mmomonyoko wa maadili katika jamii na kupelekea pia kukosekana kwa uzalendo miongoni mwa jamii, hasa vijana. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA pamoja na wadau wake mbalimbali tunaendelea na kampeni maalum ya kurudisha maadili katika jamii na kuongeza uzalendo. Wito wetu kwa wanajamii wote, hususan wazazi, walezi, walimu na wengine wote, tuungane pamoja kama jamii moja katika kusimamia malezi ya vijana wetu na kuzuia kadri iwezekanavyo athari zinazotokana na mitandao ya kijamii. Tunaiomba pia serikali na mamlaka zake waendelee kuboresha mitaala hasa inayohusu elimu ya malezi na uzalendo ili kujenga jamii bora iliyostaarabika. Kadhalika, tunaomba viongozi wa dini zote waendelee kuboresha vitengo vinavyohusiana na kuwajenga vijana wetu kiimani na maadili katika nyumba zetu za ibada, kwani jukumu la malezi sio la mtu mmoja katika jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukupongeza wewe pamoja na viongozi wengine wa serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo mnaendelea kusimamia na kulinda na kutunza amani ya nchi yetu, hasa baada ya kipindi kigumu cha baada ya uchaguzi Oktoba 29. Sote tulishuhudia yaliyotokea siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi ambayo hayakuwa na taswira nzuri katika nchi yetu. Pongezi za ziada ziende kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba amani na usalama ilirejea katika kipindi kifupi. Kipekee tuipongeze sana serikali kwa kuunda tume maalum ya kuchunguza matukio ya Oktoba 29. Ni imani yetu kwamba tume itabainisha wazi nini chanzo cha matukio haya na kutoa njia sahihi ya namna ya kufanyia kazi matokeo yake kwa haki na kwa uadilifu, na baadaye kutupeleka kwenye maridhiano yatakayoleta mustakabali mwema wa nchi yetu ili tuendelee kuishi kama jamii moja katika nchi yetu. Tuendelee kuipa ushirikiano tume hiyo kwa siku zao chache zilizobakia ili waweze kufanikisha lengo muhimu la kuundwa kwake. Kila mmoja katika nchi yetu anapaswa kupata funzo la kilichotokea mwezi Oktoba mwaka jana na kuhakikisha tunaepuka migogoro inayoweza kuleta mifarakano inayoweza kuathiri usalama na amani wa nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na yale yote yanayoendelea kwa wenzetu, ambapo athari zinazotokana na vita ni kubwa kwa maisha ya mwanadamu na mali zao. Tuungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika dhamira yake njema ya kutupeleka katika maridhiano ya kweli kwa mustakabali mwema wa ustawi wa nchi yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mbali na kuratibu na kusimamia masuala ya dini ya Kiislamu hapa nchini Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaendelea kufanya shughuli mbalimbali zinazohusu ustawi wa jamii nchini. Kipekee, baraza limedhamiria kujiimarisha katika huduma za afya ili kuweza kuungana na serikali na wadau wengine kutoa huduma hiyo muhimu kwa jamii. Na ili kutimiza dhamira hiyo, tunaendelea na ujenzi wa vituo vya afya katika kila mkoa, takriban kila mkoa katika Tanzania bara na hata baadhi ya wilaya nchini. Mbali na ujenzi wa vituo hivyo vya afya, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limedhamiria kujenga hospitali yenye hadhi ya rufaa hapa Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Dar es Salaam DDC limetoa eneo la ekari 10 sawa na mita za mraba 40,470 lenye thamani ya taslim shilingi milioni 607 ambalo tunatarajia kujenga hospitali hiyo. Ombi letu mahususi kwako Mheshimiwa Rais ni kukuomba usaidie ili tuweze kupata eneo hili na tuweze kuanza mchakato wa ujenzi wa hospitali hiyo mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kama chombo cha kijamii kinasimamia shughuli za Waislamu wa Tanzania, kinaendeshwa kwa misingi ya kisheria kutokana na usajili wake kufuatia sheria na taratibu za nchi. Kwa kuzingatia hayo, napenda kufahamisha umma wa Tanzania na Waislamu kwa ujumla kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa BAKWATA kuanzia ngazi ya msikiti hadi ngazi ya juu ya kitaifa. Msingi mkubwa wa chombo hiki kwa mujibu wa katiba yake ni kwamba sisi Waislamu wa Tanzania, kwa kuwa tunaamini kama Waislamu wengine wote ulimwenguni na kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na Mtume Muhammad ni mjumbe wake na hapana tena mtume mwingine badala yake, na kwa kuwa tunaamini vile vile Qurani na Sunna ndio vitu viwili vikubwa ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameviacha katika umma wake, na kwamba ili tuongoke ni lazima tuvisome, tuvizingatie na tuvifuate barabara. Na kwa kuwa tunakubali kwamba ni wajibu wetu kuendeleza na kuimarisha itikadi yetu, na kwamba kuna haja kubwa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano, umoja na udugu miongoni mwetu kwa Waislamu nchini Tanzania. Kwa hiyo basi tumeamua kuunda chombo cha kudumu cha kuratibu na kusimamia kwa kuongoza shughuli hizo ambacho ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Chombo hiki kimeundwa na Waislamu wenyewe katika madhumuni ambayo tumeyaeleza hapo juu. Kwa msingi huo, tunawaomba na kuhamasisha wale wote wenye moyo na ari ya kutumikia Waislamu nchini Tanzania wajitokeze kuomba nafasi mbalimbali za uongozi kwa ngazi tofauti pindi zitakapotangazwa. Ikumbukwe kwamba ngazi ya chini kabisa ya uongozi wa BAKWATA ni ngazi ya msikiti, na hiki ndicho kigezo kikubwa kinachodhihirisha kwamba hii ni taasisi ya Waislamu wote nchini bila kumbagua yoyote. Rejea katiba ya BAKWATA ibara ya 18 inayozungumzia kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wa msikiti ni imamu wa msikiti, naibu imamu, wajumbe wote wa kamati ya msikiti na waumini wote wanaoishi na kuswali katika eneo husika. Hii ndiyo tofauti ya BAKWATA na taasisi nyingine ambao wanachama wao ni yule wa kujiandikisha au registered members. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapomaliza nguzo ya 4 katika Uislamu, mbele yetu ipo nguzo ya 5 ambayo ni hija. Maandalizi ya hija yanaendelea vizuri na kwa 90% yamekamilika, na inshallah matarajio yetu ni kuwa kiasi kilichobakia nacho kitakamilika hivi karibuni. Kupitia jukwaa hili tunaendelea kuwakumbusha Waislamu wenzetu kuwa mara msimu wa hija wa mwaka huu utakapoisha, yanaanza maandalizi kwa msimu unaofuata. Kwa muktadha huo, tunaendelea kutoa wito kwa wale wanaokusudia kutekeleza ibada hii kwa mwakani wajiandae mapema, kwani taratibu za maandalizi huko Saudi Arabia zimebadilika na kwa sasa tunapaswa kwenda na kasi ya mabadiliko hayo. Kabla ya kumaliza, nichukue nafasi hii kukushukuru tena kujumuika nasi katika shughuli hii muhimu, na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya na nguvu Kuweza kuendelea kutuongoza pamoja na wasaidizi wako wote. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote waliofanikisha shughuli hii adhim ya maadhimisho haya ya Baraza la Eid leo hii. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, anawatakia Waislamu na wananchi wote kwa ujumla kusherehekea sikukuu hizi za Eid el-Fitri kwa salama na amani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kuwa ni haki na tuweze kuifuata, atuonyeshe batili kuwa ni batili na atuwezeshe kuiepuka. Kulu amu wa antum bikhair. Eid Mubarak.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Jabir Mruma. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, sasa hivi ni nasaha za Mheshimiwa Mufti kwa Waislamu nchini pamoja na kumkaribisha mgeni rasmi. Kipindi hicho hicho, Mheshimiwa Mufti, napenda utambue uwepo wa mama yetu, mke wa Mufti wa Tanzania, Mama Shamim Khan, naye mwenyekiti JUAKITA Taifa, na Mama Mariam Mtambo, mwenyekiti wa kina mama mkoa wa Dar es Salaam. Nawaomba waalikwa wasikilizaji, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania akafanya kazi kubwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, durus mbalimbali, busati la mtoro kafunga yeye, na Ramadhani na msikiti amefunga yeye. Nini ndiyo maana ametoka na kitu kinaitwa amani na maadili katika ujenzi wa jamii bora. Karibu baba yangu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, uje kuongea na Watanzania ili ipatikane amani na maadili katika ujenzi wa jamii bora. Karibu baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi jammala al-a'yad bis-surur. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ala mamarri ad-duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil ba'thi wan nushur. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete wa awamu ya 4, Mheshimiwa Spika Bunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abubakar, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mawaziri wote mliopo katika hafla hii tukufu, mwenyekiti wa baraza Sheikh Mataka, katibu mkuu wa baraza Nuhu Mruma, viongozi wetu wa dini nyingine, sikwambii ndugu askofu kutoka CCT ambaye amewashangaza watu na kuwazindua mashehe wa imara, wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mabalozi as-sufara alkiram, wakurugenzi wote, makamishna wote, wageni waalikwa wote, viongozi wa baraza wote kwa ujumla wao, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama na wote waliotajwa katika udororo wa viongozi waliotajwa katika kuwarifishwa hapa. Lakini siwasahau ndugu zangu wa bunge na waandishi wa habari. Itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, maneno yetu yako katika salamu zilizosomwa na katibu wetu Nuhu Mruma. Mimi nina maneno kwa ajili ya kuandaza ili uje uzungumze na umma Waislamu na wasiokuwa Waislamu, bal uzungumze na taifa zima la Watanzania. Niukumbushe umma wa Kiislamu katika nasaha zangu fupi kwa maneno ya al-Imam Malik bin Anas rahimahullah. Ametuambia, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Kiswahili cha maneno haya, hautatengenea mwisho wa umma huu ila kwa kile ambacho umetengenea mwanzo wao. Yani umma huu hauwezi ukafanikiwa ila kwa kufuata yale ambayo yamefanywa na waliowatangulia kabla yao. Sasa hivi tumekuwa tunafanya mambo ambayo yametoka katika utaratibu aliouamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuru kwanza, mwezi wa Ramadhani tumepata nafasi kubwa sana ya kuwaona watu wa aina mbalimbali kufanya mambo ya kheri, kuwafuturisha watu, kutoa sadaka mbalimbali. Tumeona mashirika ya umma, tumeviona vyombo vya serikali pia, tumeona matajiri wakifuturisha, lakini tumeona pia wabunge wengi wamefanya kazi hiyo mwaka huu, lakini hata taasisi za kifedha zimefanya kazi kubwa ya kufuturisha watu waliofunga, na watu binafsi pia wamefanya mambo hayo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, hata wasiokuwa Waislamu wameonekana kufuturisha, na waheshimiwa mabalozi pia wamefuturisha sana mwaka huu, wengine wamerudia rudia. Hii ni kuonesha namna gani tunaishi kwa wema na kwa uzuri katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo ili tufanikiwe, lazima tushike mwenendo wa watu ambao wametutangulia. Nimefurahi sana kumuona Mheshimiwa Askofu kutoka CCT akimwaga vitu hapa na akasoma aya zinazotuelekeza kujenga mshikamano na umoja. Pale aliposoma aya wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, ni kutuonesha kwamba hakuna nafasi leo ya kufarakana. Nafasi iliyopo ni ya kujenga mshikamano zaidi na kujenga umoja zaidi, kujenga umoja wa kidini, kujenga umoja wa dini mbalimbali, lakini na kujenga umoja wa kitaifa. Hili ni jambo muhimu sana ambalo ametukumbusha Mheshimiwa Askofu kutoka CCT katika aya aliyoisoma. Mimi niongeze mkia kwamba katika mafunzo ya Uislamu kuna kitu kinaitwa at-taamul ma'a ghairi almuslimin wa taayushu silmi, yani kuamiliana na wasiokuwa Waislamu, kutendeana, kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa amani. Haya ni mafunzo ya Uislamu tumefundishwa, na kila mmoja katika sisi anajua, na mashekhe wanajua sana, kwa sababu amewafundisha sana na ndio kazi yao. Kama pale tunapojikumbusha Mwenyezi Mungu anaposema la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Tafsiri ya jumla ni kwamba Mwenyezi Mungu hawakatazi nyinyi Waislamu kuamiliana na wasiokuwa Waislamu muda wa kuwa hawana ugomvi na nyinyi. Mwenyezi Mungu anapenda sana watu waadilifu. Hao ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya namna ya kuishi. Hivi karibuni kumeonekanwa katika vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vinaonyesha kama kwamba Kuna watu wanaosema vibaya Uislamu, wanautukana, wanamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kama inanasibishwa na Wakristo hivi, sisi tunasema sivyo, sio kweli. Hakuna hata Mkristo mmoja anaweza kuwafanyia fujo Waislamu. Haijawahi kutokea tangu nyuma na mpaka leo hatujaona vitu vya namna hiyo. Tunaishi vizuri sana, na ndio maana unaona hata Mheshimiwa Askofu hapa amekuja kuzungumza vizuri sana mpaka tumefurahi. Na hata rais mstaafu hapa alikuwa ananiambia kwamba kazungumza vizuri sana Mheshimiwa Askofu. Mheshimiwa Askofu, umezungumza vizuri sana, Mwenyezi Mungu akupambe. Kwa hiyo hakuna vitu vya namna hiyo, ni watu watakutia uchokozi tu na kutaka kuwafanya Waislamu waamke, waingie katika fujo, wajiingize katika jambo wasilolijua kwa kudhani kwamba Wakristo wanawafanyia fujo. Hakuna kila jambo unaloambiwa afu ukalishika. Lazima jambo kwa muongozo wa Uislamu likitokea lazima lifanyiwe fikra. Ndio Mtume anasema lazima kutadabbar. Ukitaka kufanya jambo zingatia, fikiria, afu uangalie mwisho wake utakuwa vipi, na kuhakikisha kwamba jambo hilo ni la sawa sawa. Mwenyezi Mungu ametuambia wazi, akimjili mtu fasiki fatabayanu, fanyeni upelelezi, msifanye haraka kuweza kuzungumza au kuhamasika na mambo ambayo yanapitishwa. Na katika zama hizi za AI, adhakaul istinai au akili mnemba, ni zama za kuangalia sana, kwa sababu inatumiwa vibaya sana hii adhakaul istinai, na inaweza kaingizwa hata katika masuala kama hayo kwa ajili ya kuwagombanisha Waislamu na Wakristo, jambo ambalo hakuna. Sisi tunaendelea kuishi vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu na Wakristo na watu wa dini nyingine tumeishi vizuri sana kiasi cha kwamba inaweza ikawa mfano katika ulimwengu. Maisha yetu hapa na wasiokuwa Waislamu inaweza kuwa ni kiigo katika ulimwengu mzima, namna gani wanaishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kisha watu wa huko wakatufuata sisi kuangalia tunaishi namna gani. Na ndio maana tuna chombo tunakiita interfaith ambacho kinaunganisha juu ya watu wa dini nyingine na sisi Waislamu katika kujenga mambo mbalimbali yanayohusiana na dini zetu, lakini yanayohusiana na amani, yanayohusiana na uadilifu, yanayohusiana na maadili, yanayohusiana na kujenga nchi na maslaha ya taifa. Msemo wangu kwa Waislamu, tusijaribu kuchokozeka. Mtu akikuchokoza usikubali kuchokozeka. Jambo la kweli halijifichi, lakini jambo la urongo mara moja tu hubainika. Tusikubali kuchokozeka, tuendelee kuishi maisha yetu mazuri ya kuwa pamoja, kushirikiana, kuendelea kujenga nchi yetu kwa kheri na amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna vitu nataka mviguse kidogo katika dakika 15 nilizopewa. Mtu akiwa ana neema kapewa na Mungu, lazima aelewe ile neema, kinachofuatia ni hasadi. Kila neema ina hasadi. Ukilima shamba ukavuna, wenzako katika kijiji watakufanyia hasadi. Ukiwa na kazi nzuri, wenzako watakufanyia hasadi. Ukiwa mwanachuoni, wenzako watakufanyia hasadi. Ukiwa na mali utafanyiwa hasad, na ukiwa na cheo utafanyiwa hasad, na ukiwa ni kiongozi kabisa wa juu utafanyiwa hasad. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni neema. Na ndio Mtume katika hadithi yake ndefu kipande cha mwisho akasema, fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, hakika kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Yani wewe ukiwa na neema elewa utahusudiwa. Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam alieleza akasema, inna li ni'amillahi adaan, hakika zina neema za Mungu maadui. Yani neema za Mungu zina maadui. Faqil, akaambiwa manhum, ni nani hao maadui? Qala, akasema alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahum min fadlih, maadui ni wale ambao wanawafanyia husda watu juu ya fadhila ambayo Mwenyezi Mungu amewapa.
Akayafasiri maneno hayo Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akasema ma kanat ni'matullahi ala mri'in illa laha hasidun, haipatikani neema kwa mtu ila itakuwa ile neema ina mtu anaifanyia husda mtu yule. Kwa hiyo hasad ni jambo la kawaida na ni jambo lipo, kinachotakiwa ni kuwa na subira. Na hasad pia ni jambo ambalo linatokana na maadui, na uadui ni kitu sio cha kukiogopa, kwa sababu Mungu anatuambia wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin aljinni wal ins yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum wama yaftarun. Aya hii maelezo yake ya ujumla, sitaki kufasiri neno kwa neno. Maelezo yake ya ujumla ni kwamba kila mtume tumemfanyia adui, kila mtume ana adui yake, kutoka kwa majini ana adui huko ujinini, na kutoka kwa binadamu ana maadui kutoka kwa binadamu. Na hivyo ndivyo mwana wa chuoni, kiongozi, utakuwa na adui ujinini, utakuwa na adui binadamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hapa katika maneno haya. Lakini mwisho akasema fadharuhum wama yaftarun, waachilie hao maadui na wanaoyazusha, usihangaike nao, wewe waachie wafanye uadui wao, wewe endelea na yako. Wanafanya uadui kwa sababu ya hiyo hiyo neema, wewe usishughulike na hao. Mtu mmoja katika wanazuoni wakubwa anasema la yakmulu alimun fi maqami alilmi wala qaidun fi maqami alqiyada hatta yubtala bi arba'a. Anasema hakamiliki mwanachuoni katika eneo la ilmu, wala hakamiliki kiongozi katika eneo la uongozi wake mpaka aondwe, mpaka atiwe misukosuko, mpaka atiwe mitihani ya mambo manne. Jambo la kwanza akasema shamatatul aada, ni kuombewa vibaya na maadui. Ukiwa kiongozi, uwe mwanachuoni, uwe shekhe, uwe walii, uwe sharifu, uwe imamu, uwe mufti, uwe nani, uwe kiongozi wa mambo mengine, uwe kiongozi wa serikali, kwa namna yoyote ile na kwa nafasi yako yoyote ile, mambo manne lazima yapo. Anasema jambo la kwanza ni shamatatul aada, kuombewa vibaya na maadui, kwamba huyu mtu mpaka leo haumwi, chuma nini hiki, huyu mtu mpaka leo hafi bwana, mpaka leo tu wakelipo, kwa nini hafi huyu mtu, kameza hirizi nini? Kunakuwa na maneno ya namna hiyo, unaombewa vibaya na wale maadui. Lakini jambo la pili akasema malamatul asdiqa, kulaumiwa na marafiki, watu waliokuzunguka, wale watu wa karibu. Kila ukifanya jambo, ba ungefanya hivi ndio ingekuwa sawa shekhe. Kila ukifanya hivyo, ba ungetuambia sisi tungekuelekeza. Basi hayo ni mambo yapo kwa kiongozi. Lakini akasema jambo la tatu, wata'anul juhal, kutiwa ila na watu wasiojua kitu. Kila unalofanya mtu anakutia ila, kwanza yule si hivi, kwanza yule si mambo yake namna hii, yule alikutwa anafanya hivi. Unatiwa ila kila kona, watu wanakutia ila tu. Lakini jambo la mwisho, wa hasadul ulama, na husda za wanawazuoni wenzako kama wewe ni shekhe, au husda za viongozi wenzako kama wewe ni kiongozi. Hayo mambo huwezi ukayaepuka, yapo. Sasa anasema in sabara ala dhalika, akisubiri juu ya hayo, ja'alahu Allahu imaman yuqtada bih, Mwenyezi Mungu anamfanya kuwa ni kiongozi barabara ambaye anafaa kufuatwa, kwa sababu kashajitambua kwamba yeye atakuwa anafatwa kuombewa vibaya na maadui, atalaumiwa na jamaa zake wa karibu, lakini atatiwa ila na watu wasijua kitu, lakini atahusudiwa na wenzake. Kwa hiyo haya mambo kwa viongozi, kwa mashekhe, si mambo ya kuogopa, kwa sababu ni mambo yapo na lazima yatokee. Kubwa inatakiwa kuombea viongozi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awastiri, awaondoshee kila makero. Ahmad bin Hanbal mwenye madhhabi ya Hanbal anasema lau kana li da'watun mustajaba ma ja'altuha illa fi sultan, lao ingekuwa mimi kama mimi ninaweza kuwa na dua nikiiomba inaitikiwa na Mungu, basi dua hiyo ningeielekeza kwa kiongozi. Huyu ni Ahmad bin Hanbal.
Kama ningekuwa mimi nina dua yaitikiwa dua hiyo kila nikiomba, basi dua hiyo nisingeipeleka mahali pengine popote, ningeipeleka kwa kiongozi. Akiwa na maana kwamba tuwaombee sana viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awajalie. Kwa sababu gani? Kama alivyosema Fudail ibn Iyadh, maneno kama hayo. Lakini mwisho akamalizia akasema Fudail ibn Iyadh, lianna salaha al-imam salahu al-umma wa salahu ar-ra'iyya. Anasema kutengenea kwa kiongozi, kwa kiongozi ametengenea, amekaa vizuri, ndio kutengenea kwa umma na raia. Yani kiongozi akifanikiwa akaweza kwa dua zenu akaweza kukaa vizuri na akaongoza vizuri, basi umma unakuwa mzuri na taifa linaendelea kuwa ni zuri. Ndio maana akasema lau ingelikuwa mimi nina dua nikiiomba hiyo hapo hapo naitikiwa, nisingeipeleka mahala pengine, ningeipeleka kumwombea kiongozi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo nitaka kuyagusagusa leo ili tuone umuhimu wa kuwaombea viongozi wetu. Hatuna njia ya kuwaombea viongozi wetu. Pamoja na kupiga kelele watu hao wanaombewa nini, wanafanyaje? Kila tunachokizungumza ni mstari. Hatuzungumzi vitu vya juu juu, tunazungumza mistari, tunazungumza vitabu, tunazungumza ilmu, ndio tunayoizungumza sisi hapa. Kwa hiyo umma unaonisikiliza, maimamu, mashekhe, mawalii, ulama, watu wa tariqa na sote na viongozi wa dini, tuombee viongozi wetu wa dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuwafanikisha na sisi tupate kufanikiwa katika mambo yetu. Na ingefaa hasa hata katika siku zile za Ijumaa, ikawa wale makhutaba wetu, makhatibu wetu wanaingiza kuwaombea viongozi wetu katika zile khutba na nini, ni jambo zuri, sio jambo baya. Na jingine ni watu kuwa na heshima na viongozi. Siku hizi kila mmoja anaweza akasema tu vyovyote vile na akamsema yoyote yule, haogopi Mungu ndani ya vyombo hivyo, wala haogopi mtume, wala haogopi sheria, wala haogopi Uislamu. Muda wa kuwa kuna nafasi ya kusema, basi mtu anasema tu. Mtu anatukana anavyotaka, anasema anavyotaka, hata kama anachokisema wala sio kitu cha kielimu, ajisemea tu, maskini ya Mungu. Asema idha lam takun aliman fata'addab wala tatakallam fi nasi jahlan fatuhram. Asema ikiwa wewe si mwanachuoni, kwa nini usingekuwa na nidhamu ukawa na adabu na nini? Wajisemea semea tu maneno. Haifai kusema maneno, maneno yana namna zake, na usiwatie ila watu. Asema da'i ulama wala tat'an fihim, waache wanazuoni na viongozi, wala usiwatie ila. Kuwatia ila ni njia ya upotofu, njia ambayo haina maana. Na niwasihi ndugu zangu Waislamu kwamba tunao wajibu mkubwa wa kusimamia Uislamu, na niwasihi vile vile viongozi wote wa dini kwa ujumla wao kwamba tunao nafasi kubwa sana ya kuwa na mshikamano, kuondosha malumbano, kuondosha mizozo baina yetu. Tujenge taifa moja, tuangalie nchi yetu, kwa sababu ni wajibu wa viongozi vile vile. Tuishi kwa salama kama nilivyosema mwanzo, na tuwe watu ambao tunaamiliana kwa wema, na tuwapende viongozi wetu, na kuwapenda viongozi na kuwa nao pamoja ni katika kujenga nchi. Nimalizie kwa kumtambua mwenyekiti wa makanisa ya Pentecostal. Ni rafiki yangu huyo, yuko sehemu fulani hapa, naam, yule pale.
Huyu ni mmoja katika viongozi wa dini tunayeshirikiana naye katika mambo mbalimbali katika kujenga umoja wa pamoja na kujenga mambo yetu ya dini pamoja. Mheshimiwa Rais na mgeni wetu rasmi wa leo, nimeamua kuacha mambo mengi niliyokuwa nimeyapanga kwa sababu dakika zangu chache 15, na sikutaka pia nzimalize ili nikupe nafasi uweze kuzungumza na Waislamu na kuzungumza na wananchi na kuzungumza na taifa kwa ujumla katika yale ambayo umetupangia katika siku yetu ya leo. Nakuomba sasa hivi uje uzungumze na taifa kupitia jukwaa hili. Wallahu waliyu tawfiq wa kullu amin wa antum bi khair wa bi alfi saada wa salah.
Allahu akbar. La ilaha Allahu akbar. Allahu akbar. Imetosha Darwesh, asante sana.
Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali wa Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu ndani ya ukumbi, naomba nitambue na kuheshimu itifaki iliyotambulishwa hapa, na kwa wote niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Waheshimiwa, nami niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema na neema zake nyingi zilizotuwezesha kumaliza mfungo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa salama na afya njema, na kutukutanisha kwa mara nyingine kwenye baraza hili la Eid el-Fitri. Tuseme alhamdulillah. Hii ni rehema kubwa kwetu, kwani wapo waliotamani kufika siku hii, lakini kwa jaala yake Allah Subhanahu wa Ta'ala haikuwezekana. Hivyo sisi tuliofika hapa leo tunapaswa kushukuru na kujinyenyekeza mbele za Muumba wetu kwa kuomba msaada wake, huku tukiwaombea rehema na malazi mema wenzetu waliotangulia mbele za haki. Kwa namna ya kipekee namshukuru Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali wa Mbwana kwa kunialika na kunipa heshima hii adhimu ya kuungana nanyi leo katika tukio hili la baraka. Aidha, nitoe pongezi zangu za dhati kwa Waislamu wote kwa kukamilisha ibada muhimu ya nguzo ya nne ya Uislamu, yaani swaumu ya Ramadhani. Sote kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali funga zetu, azikubali sadaka zetu, azikubali dua zetu na atukidhie haja zetu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa waliopata rehema na msamaha wake katika kipindi hiki. Amin. Ndugu viongozi, ndugu Waislamu na wananchi wote, mwaka huu kwa rehema za Mwenyezi Mungu Waislamu tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati ndugu zetu wa Kristo nao wakiwa katika kipindi cha Kwaresma. Hiki ni kipindi ambacho Mola wetu ametukadiria sote kwa pamoja, licha ya tofauti zetu za imani, tuielekeze mioyo yetu kwake kuomba toba, salama ya nafsi zetu na ustawi wa nchi yetu na watu wake. Hili ni jambo la baraka na neema kubwa.
Hivyo hatuna budi kudumisha upendo na kuheshimiana, vile vile kudumisha amani, utulivu na mshikamano. Tofauti zetu kiimani zijengewe daraja la kuimarisha udugu wa Watanzania na umoja wa taifa letu. Ndugu zangu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona Waislamu na wananchi kwa ujumla wakishiriki na kushirikiana katika ibada, wakitoa sadaka na kusaidia wenye mahitaji, kiwemo wajane, mayatima na wasiojiweza. Kwa upande wetu tuliita sadaka, lakini kwa wenzetu waliita matendo ya huruma. Lakini wote tulifanya kazi hiyo kwa umoja wetu, kwa mioyo yetu, kwa matamanio yetu. Kwa Waislamu, Ramadhani ni mwezi wa kufundishana na kukumbushana uendelezaji wa maadili mema kwetu na vizazi vyetu, kuimarisha subra na nidhamu ya nafsi zetu kwa kujizuia na yale yaliyokatazwa na Mola wetu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hakikuwa tu kipindi cha toba na ibada, bali ni wakati ambao mioyo yetu inakumbushwa au ilikumbushwa kuonea huruma wenye uhitaji, kusaidiana na kuimarisha mshikamano katika jamii yetu. Kama inavyosema Qur'ani katika Sura Al-Baqara aya ya 177, taisema Kiswahili chake, inasema wema sio tu kuelekeza nyuso zetu mashariki au magharibi, bali wema ni imani ya kweli, ni kumwamini Mungu kwamba Mungu yupo, kuamini siku ya Kiyama, kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu, kuamini kitabu chake Qur'an tukufu na kuamini mitume yake. Lakini vile vile ni kutoa mali uipendayo kwa jamaa, mayatima, maskini na wenye uhitaji katika mifumo tofauti, aidha sadaka au zaka. Lakini vile vile wema ni kufuata maamrisho yake Mwenyezi Mungu. Hata Biblia au Biblia Takatifu katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza aya ya 27 inatueleza kuwa dini safi isiyo na taka mbele ya Mungu ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hiyo ni Biblia. Ukiangalia aya mbili hizo zinatuelekeza wote kufanya matendo ya huruma, kupendana, kushikamana na kusaidiana. Hivyo basi sote Waislamu na Wakristo tunao wajibu wa kutekeleza kwa vitendo maamrisho hayo, sio tu nyakati za mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi cha Kwaresma, bali siku zote ambazo Mwenyezi Mungu ataturuzuku uhai wetu. Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa dhati viongozi wote wa dini nchini kwa mchango mkubwa mnaotoa katika kuimarisha maadili ya jamii yetu na kudumisha mshikamano wa taifa letu. Na hapa ndio unakuja mnasaba wa kauli mbiu ya shughuli yetu hii kwamba tunapojenga maadili mema basi tunajenga jamii iliyo bora. Viongozi wa dini mmekuwa sauti ya matumaini na mwongozo bora kwa waumini katika nyakati za changamoto za kijamii na kimaadili, kwa kuwafariji waliokata tamaa, kuwatia moyo walio katika dhiki na kuwaongoza watu katika njia ya uadilifu, uvumilivu, kumcha Mungu na kwenye uongofu. Ni kweli, ni ukweli usiofichika kwamba dini inapojenga maadili mema ya jamii, taifa hujenga msingi wa amani na maendeleo yake. Bila hapo, kama hakuna maadili, tukiendelea kuyaachia yale aliyoyasema Mufti ya kutukanana kwenye social media huko kwenye mitandao, ya kutengeneza AI zinazokashifu viongozi aidha wa serikali au wa dini, watoto wetu wadogo wakiyaona yale wanajifunza, wanayafata, hatutakuwa salama na nchi haitatulia, maendeleo hayatakuwepo sababu kutakuwa kuna vurugu. Hivyo niwaombe viongozi wetu wa dini na madhehebu mbalimbali kuendelea na jukumu hili muhimu la kuwajenga wananchi kiimani na kimaadili kama tulivyoelekezwa na vitabu vyetu, ili tuwe na taifa lenye amani, mshikamano, utulivu na ustahamilivu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Ndugu zangu, katika nyakati hizi ambapo tunashuhudia migogoro na mivutano katika maeneo mbalimbali duniani, nchi yetu imeendelea kubaki salama na yenye amani. Hata hivyo, ni muhimu tukatambua kwamba si kila mtu anatamani kutuona katika hali ya amani, umoja na utulivu. Hivyo basi, ni vyema tukazidisha mshikamano na upendo kwa nchi na taifa letu na watu wake. Tuendelee na sifa yetu ya Tanzania ya amani. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwahakikishie kwa serikali yetu itaendelea kutimiza wajibu wake wa kikatiba wa kulinda uhuru wa kila Mtanzania kuabudu kulingana na imani yake. Pamoja na hayo, ni muhimu kwetu sote kufahamu mipaka ya uhuru huo, na hatuna budi kuheshimu sheria za nchi na haki za wengine ili uhuru huo usigeuke kuwa chanzo cha chuki, mgawanyiko au kuvuruga amani na mshikamano wa taifa letu. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha, nataka niinasibishe hotuba yangu hii na ile ya BAKWATA iliyosomwa na Sheikh Mruma, lakini pia maneno ya Mufti wakati akizungumza nasi. Na niwaambie kwamba nawashukuru sana kwa ujumbe mzuri walioutoa ambao kwa ujumla wake umetuasa kudumisha misingi ya umoja, amani, utulivu na mshikamano wa taifa letu ili tuweze kusonga mbele kimaendeleo. Na asanteni sana kwa ujumbe huo murua. Aidha, nikupongeze Mufti na Sheikh Mkuu na BAKWATA kwa ujumla kwa uamuzi na mwelekeo wa kutaka kuimarisha huduma za afya nchini kwa kuendeleza ujenzi wa vituo vya afya katika kila mkoa na baadhi ya wilaya, pamoja na mkakati wenu wa kujenga hospitali kubwa yenye hadhi ya rufaa hapa Dar es Salaam. Uamuzi huu unaunga mkono juhudi za serikali za kuboresha na kusogeza huduma za afya karibu na wananchi au karibu na jamii. Jitihada kama hizi zinaendana moja kwa moja na dhamira kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora na kwa wakati. Niwahakikishie kwa serikali itashirikiana nanyi kutekeleza azma hii kwa vitendo. Aidha, nimelisikia ombi lenu na niwaambie tu kwamba nimelipokea na nitalifanyia kazi. Kwa upande mwingine, nimekusikia Mufti Alhaji Mruma akitangaza kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi kwa BAKWATA, na natambua kwamba uchaguzi ulikuwa ufanyike mwaka jana, lakini kwa sababu ya pirika za uchaguzi wa serikali mkaahirisha, mkafanya mwaka huu. Wasia wangu kwenu, hakuna uchaguzi mdogo. Uchaguzi hata wa nani, monitor wa darasa una vishindo vyake. Kwa hiyo na huu uchaguzi wa BAKWATA utakuwa na vishindo vyake. Niwaombe muwe watulivu, wastahamilivu na mchaguane kwa amani, na wale watakaochaguliwa basi wakiendeleze chombo hiki, na wale ambao hawatabahatika basi watoe ushirikiano katika kuiendeleza BAKWATA na kuwasimamia Waislamu. Baada ya kusema hayo, naomba sasa niwatakie Waislamu na wananchi wote nchini sikukuu njema ya Eid el-Fitri yenye furaha, amani na baraka tele. Tuisherehekee kwa utulivu, upendo na mshikamano kama ilivyo desturi yetu wa Tanzania. Aidha, niwatakie Wakristo wote kila lenye heri katika kumalizia kipindi cha Kwaresma, na niwatakie sikukuu njema ya Pasaka itakapowadia. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Wa kul aum wa antum bil khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru sana mama kwa hotuba nzuri, na ikikuridhia kama tulivyoanza kwa dua, Basi tumuombe Sheikh Hassan dua kwa ufupi ili jambo letu likamilike tukiwa bado tumegubikwa na rehema ya Mungu. Tunakuomba dua ya kufunga Sheikh Hassan Saidi Chizenga. Shukran, shukran.
Allahumma ya ghalib, ya ghaliba ghaira maghlub, e Mola wetu uliye mshindi na kamwe hushindwi. Ya swani ghaira masnuu, e Mola uliyetengeneza kila kitu na wala wewe hukutengenezwa na yoyote. Ya malika ghaira mamluk, ewe mwenye kumiliki kila kitu, amani ya nchi unaimiliki wewe, wewe ndio uliitoa. Naomba Mungu ambaye humilikiwi uzidi kutumilikisha amani ya nchi hii. Ya kahira ghaira makhur, ewe mwenye kutenza nguvu na kumzidi yoyote mwenye nguvu, twakuomba nguvu zako hizo zielekee kuwashinda nguvu wote wanaotaka nchi yetu ivurugike. Ya rafia ghaira marfua, e Mola uliye juu kabisa na wala hukubebwa na yeyote, twaomba inyanyue nchi yetu iwe namba mbele kiimani katika ulimwengu. Ya hafidhan ghaira mahfudh, e mwenye kuhifadhi na kulinda, wewe hulindwi na yoyote, naomba uilinde nchi yetu ya Tanzania iendelee na neema zake. Ya nasira ghaira mansur, ewe mwenye kunusuru ambaye huhitaji kunusuriwa na yoyote, tunaomba umnusuru Tanzania, unusuru kiongozi wetu Mama Samia na umfanye ashinde kila baya ambalo litaidhuru nchi yetu. Ya shahidan ghaira ghaib, ewe ambaye upo unashuhudia kila kitu na wala hata siku moja hupepesi jicho ukawa hupo, twakuomba uzidi kuiangalia nchi yetu kwa jicho la huruma na upendo na upendeleo. Ya kariba ghaira baid, ewe ulio karibu na kamwe huko mbali, naomba uzidi kuwa karibu na nchi yetu ya Tanzania na umlinde rais wetu na uvilinde vyombo vya usalama vya nchi yetu, uviwezeshe kufanya majukumu yake vile itakikanavyo, na wafichulie wale ambao wanakusudia ubaya na waweze kuwadhibiti inavyotakiwa. Mungu takabal somo zetu, ibada zetu, somo zetu na kila jema tulilolitenda iwe ni sababu ya kuingia peponi pamoja na waja wema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mheshimiwa Rais, tunamshukuru msomaji wa dua yetu ya mwisho, na hapa ndiyo tumefikia shughuli yetu tamati. Shughuli ilitakiwa iishe saa 12, lakini ukiangalia saa ni saa 11 kasoro, 12 kasoro. Ewe Mola wetu mwema, umetuwezesha kwa haya, kila la kheri. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tusubiri asindikizwe na sisi twende majumbani kwa salama. Asanteni kwa kunisikiliza. Kullu am wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa. Kimanya, Kamanya. Kamanya.